Pia napenda kumshukuru Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia kwa miradi mingi sana ambayo ametupa wilaya ya Tarime, na hadi katibu wa chama amelitamka hilo na ametushukuru tunavyosimamia vizuri, waheshimiwa madiwani na mkurugenzi na wataalamu wako. Kwa hivyo tunapoona panaenda vibaya, tutazidi kurekebisha. Katibu, tunakuahidi tutaendelea kufanya vizuri zaidi, na tumejipanga vizuri kurekebisha wilaya yetu na miradi yetu kwenda kwa haraka. Nakushukuru Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa kweli sisi tumepokea yote uliyotuambia, na kubwa zaidi kuhusu kata la mnada, tulichukua hatua kamati ya fedha na tukaweza kufunga huo mnada na soko, ili mheshimiwa uweze kuleta maombi mapya kulingana na kile kilichokuwa kimefanyika ambacho kilikuwa sio kitu kizuri. Tulifanya hivyo, na hatua hizo sisi wakileta maombi na tukapata sehemu nzuri tutawapa, na kama haitakuwa nzuri tena hatuwezi kuzidi kupeleka migogoro sehemu zozote. Na mimi napenda kutoa shukrani kwa kweli, wilaya yetu ya Tarime ni wilaya ambayo tuna miradi mingi sana, na yenyewe waheshimiwa, nachowasihi tukimaliza jambo letu hilo la kesho, naomba tusimamie wote miradi kwa pamoja, tufuatilie, tusiogope kwamba kwenda kusimamia mradi kwamba mtaalamu anakuuliza unatafuta nini. Sisi ni wanasiasa, na mradi unapokuwa kwako lazima ujue unaendeje. Kitu ambacho haturuhusiwi ni kwenda kujihusisha kwenye mambo ya pesa na ya manunuzi na kwenda kupeleka vitu kwenye mradi husika. Lakini mambo ya kufuatilia, kwa nini mradi huu umekula gharama kubwa, kwa nini mradi huu unachafua kata yangu, ni wajibu wetu sisi. Mfano mzuri, miradi ya CSR tumesimamia vizuri sana, sema ni hayo malipo yanayosumbua. Ingekuwa sio malipo kulingana wa waheshimiwa mnavyosimamia, tungekuwa tumeshaimaliza. Nina uhakika huo. Na mkiona mfano mzuri kwenye kata yangu mimi kama mwenyekiti wa halmashauri, diwani wa kata ya Nyakonga, nimepewa mradi wa CSR, madarasa matatu, choo tatu, mapato ya ndani nilipata darasa moja na ofisi nimeshakamilisha. Kwa hivyo usimamizi tunavyoendelea ni vizuri, na ninaamini kwamba hata nyie kwenye kata zenu wale wazabuni wakiweza kulipwa, tuna wazabuni wazuri ambao wana nia njema na sisi na mafundi, tutaenda vizuri. Tukisharekebisha tutakaa vizuri, lakini ufuatiliaji lazima tufuatilie miradi yetu ya wilaya kila kata tuikamilishe kwa wakati.